Ex wa Diamond Platnumz ambaye anakwenda kwa jina la AALIYAH ameamua kumtolea uvivu au ameamua kumchana makavu bibie Zuhura kutokana na vile ambavyo aliweza kuposti kwenye mitandao ya kijamii siku ya hapo juzi. Bwana Zuhura aliweza kushare kupitia Instagram story yake na kuweza kuandika ujumbe mzito ambao ulikuwa ni kama onyo hivi kwa mwanamke ambaye kwa wakati ule hakuweza kumweka bayana, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama ni mtu gani ambaye aliweza kuandika huo ujumbe kwa ajili yake. Bwana alisema kwamba kuna mwanadada ambaye jina lake limeanzia na herufi A ambaye inasemekana kwamba ni Amanda, alikuwa anampigia Diamond Platnumz usiku wa manane simu mpaka akasema kwamba uache kumpigia mume wangu, akasema stop calling my husband. Sasa before hajaweza kumweka hadharani kwamba huyo ni Amanda, watu wakawa wanasema kwamba ni huyu ex wa Diamond Platnumz AALIYAH ndiye ambaye anampigia Diamond Platnumz simu usiku wa manane, ndiye ambaye anapelekea Diamond Platnumz ndoa yake iweze kuwa katika migogoro, lakini kumbe bwana sio kweli. Sasa AALIYAH hakuweza kupendezwa na kile kitendo ambacho Zuchu aliweza kukionyesha, kwa sababu watu wengi waliweza kumjengea picha mbaya AALIYAH na kuweza kusema pengine ndiye mwanamke ambaye anampigia simu Diamond Platnumz usiku wa manane, kwa sababu wakati anaweka hiyo posti anaweza kuandika hiyo caption kupitia Instagram story yake kama onyo kwa hiyo mwanadada, hakuweza kumweka bayana, hakuweza kumweka hadharani. Alisema tu kama unajifahamu jina lako limeanzia na herufi A, bwana nimeweza kuziona calls zako, I see your calls, stop calling my husband, naomba uache kumpigia mume wangu mara moja. Ndivyo ambavyo bibi Zuhura aliweza kuandika hivyo kwamba kama unajifahamu jina lako limeanzia na herufi A, naomba nimeziona call zako, nimeona simu zako ambazo unamsumbua mume wangu usiku wa manane, naomba uache kumpigia mume wangu mara moja. Sasa watu wakawa wanasema ni AALIYAH huyu. Sasa kumbe sio AALIYAH, kwa sababu baadaye tuliweza kuona kwamba Diamond Platnumz aliweza kupigiwa video call na Zuhura na kuweza kumuuliza kwamba who is Amanda? Amanda ni naye ambaye alikuwa anapiga simu usiku wa manane, hata nikikata anaendelea kupiga tu, when I declined still calling, hata nikikata simu alikuwa akiendelea kufanyeje kupiga simu. Huyo Amanda ni nani? Lakini Diamond Platnumz kwa wakati ule hakuwa na jibu sahihi la kuweza kumjibu bibie Zuhura. Kwa wakati ule alikuwa ni mtu kama amekaa njia panda hivi, amekuwa kama amezubaa, kwa sababu aliweza kuwa na wasiwasi kutokana na vile ambavyo Zuhura aliweza kufahamu juu ya yule mwanamke ambaye alikuwa anampigia simu usiku wa manane ambaye anakwenda kwa jina la Amanda, kwa sababu inasemekana hata jina ambalo lilikuwa limeseviwa humo lilikuwa na makopa kopa. Ni zaidi pengine kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na bibie huyo Amanda. Sasa AALIYAH huyu hakuweza kupendezwa na vile ambavyo watu waliweza kumchukulia kabla hiyo taarifa kuweza kufahamika kwamba huyo mwanadada ni mtu gani. Awali kabisa watu walikuwa wanakidhania kwamba huyo mwanadada ambaye anampigia Diamond Platnumz simu usiku wa manane alikuwa ni AALIYAH, kwa sababu AALIYAH amekuwa ni mtu ambaye anamsumbua sana Diamond Platnumz. Alisema ana mimba yake, ana mtoto wake, lakini haifahamiki kama ni kweli au la. Hivyo watu wakawa wanasema kwamba huyo mwanadada ambaye alikuwa anampigia simu Diamond Platnumz ni AALIYAH, lakini sio kweli. Kwa hiyo AALIYAH kwa wakati ule aliweza kutengenezewa mazingira magumu sana kwenye mitandao ya kijamii huko. Sasa AALIYAH hakuweza kupendezwa na kile kitu, akaamua kuja kumtolea kwenye mitandao ya kijamii Zuhura uvivu na kusema kwamba kwanza Diamond Platnumz hakupendi, unateseka tu wewe, ulimlazimisha tu aweze kukoa, lakini ukweli ni kwamba hakupendi. Ndio maana hata alivyoweza kukoa alikuwa siri siri. Angekuwa anakupenda angeweza kukoa public, angeweza kuweka sherehe, vitu kama hivyo, lakini aliweza kukoa siri siri kwa sababu hakupendi. Ulimlazimisha tu aweze kukoa, ulikuwa unamtishia na kusema kwamba utajiua kama akitaka kukuacha utajiua na nini. Ndio maana aliamua kuridhisha nafsi yako ili basi mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba hakupendi, unamng'ang'ania tu. Ndivyo ambavyo bidada huyu aliweza kumtolea uvivu bibie Zuhura na kuweza kumchana makavu kabisa kwamba Diamond Platnumz hampendi kabisa Zuchu. Bwana, mambo ndivyo yalivyo huko kwenye mitandao ya kijamii. Una maoni gani juu ya hilo? Make sure una drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itopo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.